Kwa hiyo Ijumaa iliyopita nilizungumza juu ya vifungo, lakini nikazungumza sana juu ya kifungo cha roho. Unajuaje huyu mtu kafungwa kiroho? Dalili ambazo unaweza ukaziona ukajua hapa kuna kibano kwenye kona. Hata gerezani huwezi ukaenda bila sababu, lazima kuwe kuna sababu. Lakini leo sitaki kurudia kule juu ya vifungo vya roho, kwa sababu kichwa cha somo ambacho nimekisoma ni vifungo vya roho, nafsi na mwili. Leo nataka niende moja kwa moja kwenye vifungo vya nafsi. Vifungo vya nafsi. Lakini lazima ujue vifungo vyote hivi vina chanzo katika ulimwengu wa roho. Vifungo vyote hivyo vina chanzo katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu usioonekana. Sasa Biblia inaeleza habari za vifungo, na nilianza hiyo tarehe 20 na kitu nikasema unapozungumzia vifungo nazungumzia vitu vitatu: mfungaji, mfungwa na kifungo chenyewe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo na nikasema maisha ya kifungo ni maisha ya kitumwa. Nilizungumza sana tarehe 29 wa 11, nikazungumza ni maisha ya kitumwa. Unajua mtumwa hafanyi kile ambacho anataka, mtumwa anafanya kile ambacho bwana wake anataka. Kwa hiyo kuna vifungo, wengine wamefungwa na pingu, wengine wamefungwa na kamba, wengine wamezuiwa kwenye magereza. Vyote vile ni aina ya vifungo. Sasa usipojua dalili zake hutaweza kujinasua, kwa sababu utaona ni kitu cha kawaida, lakini kumbe nyuma kina mkono wa giza. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Na tunaona tabia moja ambayo waliopata wana wa Israeli wakiwa utumwani ama kifungoni, ilikuwa ni kazi yenye maisha magumu. Dalili mojawapo, wanafanya kazi lakini kwa ugumu, kwa mateso, wanasimamiwa kwa ukali. Wanafanya kazi zote za kutengeneza chokaa, kazi zote za kufyatua matofali na kazi zote za mashambani walikuwa wanafanya wao. Utumishi wao ulikuwa ni mzito sana, na Mungu anakuja kuwatoa kupitia Musa. Sasa sio kwamba Kanaani walikuwa hawaendi kulima, walikuwa hawaendi kupalilia mashamba ama kufyatua matofali ya nyumba zao. No, walikuwa wanaenda kufanya, lakini kulikuwa kuna utofauti wa kufanya kazi katika utumwa na kufanya kazi ukiwa huru. Bwana Yesu apewe sifa. Kulikuwa na utofauti wa kufanya kazi katika utumwa na kufanya kazi katika maisha huru. Kwa hiyo tunazungumzia vitu hivi ambavyo vinatusaidia sana kuweza kung'amua kwa picha ya neno, na nilizungumzia tabia za vifungo vya rohoni, nikazungumza kama tabia tatu hivi. Ukiona hivi jua kuna shida hapo, ukiona hivi kuna shida hapo, ukiona hivi kuna shida hapo. Sasa siwezi nikarudi nyuma, nahitaji nizungumze leo juu ya vifungo vya nafsi. Sema nafsi. Rudia tena, rudia tena. Kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 23. Biblia inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu wa amani mwenyewe awatakase nanyi nafsi, roho na miili. Alafu anasema ikishatakaswa tuhifadhiwe tuwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Nataka upate picha hapo ya kwamba Mwanadamu ni 3 in 1, ni tatu ndani ya moja. Mwanadamu ana roho, mwanadamu ana nafsi na mwanadamu ana mwili. Mwanadamu ana roho, mwanadamu ana nafsi, mwanadamu ana mwili. Kwa lugha nyingine, tunaposema mtu ni roho yenye nafsi hai inayoishi katika mwili. Kwa hiyo wewe una roho, una nafsi iliyo hai, alafu unakaa katika mwili. Kwa hiyo tunapozungumzia utatu wa mwanadamu, tunazungumzia maeneo yote matatu ndani ya maisha ya mtu. Ndio maana Paulo anatuonyesha wazi habari za huu utatu wa mtu ambayo ni roho, ni nafsi na mwili. Na vyote hivi amevitenga, anasema vitakaswe, maanake vitengwe kwa matumizi ya Mungu, vitengwe kwa ajili ya Mungu, vihifadhiwe wakati wa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sio siku anakuja kunyakua kanisa. Ujio huu anakuja kunyakua kanisa, anyakue mwili, kwa sababu damu na nyama havirithi ufalme wa mbinguni. Anazungumza wakati wa kututembelea, wakati wa kututembelea, wakati wa kututembelea. Kwa hiyo kwa mfumo wa namna hii unapata vitu vitatu ndani ya mtu. Unapata roho, unapata nafsi, unapata mwili. Usipojua hivyo vitu unaweza ukavichanganya ukaona ni kitu kimoja. No, vina utofauti wake na vina sababu zake kwa nini Mungu ameviweka, lakini vinatakiwa vifanye kazi kwa ushirikiano, kwa namna na kwa jinsi ambavyo Mungu atatukuzwa kupitia vitu vyote vitatu. Chapie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo unapoona mtu, manake ana roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Wewe ni roho mwenye nafsi iliyo hai unayeishi katika mwili, unayeishi ama unayekaa katika mwili. Wewe ni roho mwenye nafsi hai unayekaa katika mwili. Sasa kumbuka somo linasema vifungo vya roho, nafsi na mwili, kwamba kumbe hivi vitu vitatu vinaweza vikapita gerezani, adui anaweza akavifunga ili maisha yako yasiwe namna ambavyo Mungu anataka. Sasa lengo la somo ni kukusaidia kuweza kung'amua hivi vitu ili upate kutembea katika uhuru ambao Mungu anataka kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Sasa kazi ya roho, roho kazi yake ni kuwasiliana na ulimwengu wa roho. Roho ya mwanadamu ina kazi ya mawasiliano, ya kuwasiliana na ulimwengu wa roho. Mungu ni roho. Mungu anapowasiliana na mtu hawasiliani na mtu kupitia akili, anawasiliana kupitia roho yake. Kwa hiyo imetengenezewa mazingira ya kuwasiliana na Mungu katika roho. Kwa hiyo unaposikia mwanadamu ni roho mwenye nafsi iliyo hai, anaishi katika mwili, maanake kazi ya ile roho ni kuwasiliana na ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ndio maana roho ya mwanadamu hailali. Anaweza akawa na amelala, lakini mwili umelala, lakini roho yake iko kazini. Roho yake iko kazini. Ndio maana unakuta roho ya mtu inaweza ikaona wakati amelala, ikatambua wakati amelala. Roho ya mwanadamu haipotei. Hata tajiri na Lazaro unaona wamekufa, lakini bado roho zao. Alikuwa anaweza akamtambua Lazaro na tajiri akamtambua, wakatambuana, lakini miili yao ilishazikwa, miili yao ilishaanza kuoza, lakini walianza kufahamiana. Roho za mwanadamu zilivyo ndivyo mtu alivyo. Kwa hiyo ilijua huyu alikuwa tajiri, ikajua huyu alikuwa maskini. Roho siku zote zina mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Lakini kazi ya mwili, mwili unafanya kazi ya kuwasiliana na ulimwengu wa kimwili.
Mwili unawasiliana na ulimwengu wa kimwili. Huu ulimwengu unaoonekana na huu ulimwengu unaoshikika. Inapofika swala la mwili, kwa maana ya vitu vitatu hivi, mwanadamu huwa hana shida, kwa sababu kupitia mwili anaweza akatembea, akaona, akasikia, akafahamu kwa jinsi ya mwili, kwa sababu yuko katika mwili. Sasa katika mambo mawili yale ya roho na nafsi, kwa watu wengine ni ngumu, kwa sababu havishikiki wala havionekani. Kazi mojawapo ya mwili ni kutusaidia kuwasiliana na ulimwengu wa kimwili. Ulimwengu wa kimwili unashikika, ulimwengu wa kimwili unaonekana, ulimwengu wa kimwili tunaofahamu, tunaona ule ni mlima, tunaona lile ni pango, tunaona yule mtu anapita, tunaona yule mtu anachota maji. Ulimwengu wa kimwili unaonekana kwa jinsi ya mwili. Sasa Mungu aliweka makusudi kabisa ulimwengu wa kimwili uwasiliane na mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Lakini nafsi ya mwanadamu, nafsi hii inahusika na ulimwengu. Naposema ulimwengu, namaanisha mfumo wa ufahamu, mfumo wa ufahamu, mfumo wa uelewa, mfumo wa maamuzi. Ndani ya nafsi, maana yake ndipo kuna nia ya mtu, maana yake makusudi ya mtu. Ndani ya nafsi ndipo kuna utashi wa mtu. Ndani ya nafsi ndipo kuna hisia za mtu. Anaweza akapenda au akachukia, anaweza akafurahi au akalia. Ile haiko katika roho, iko katika nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndani ya roho tunawasiliana katika ulimwengu wa roho, ndani ya mwili tunaingia katika ulimwengu wa mwili, lakini nafsi ni kitengo kinachohusika na ufahamu wa mtu, kinachohusika na akili ya mtu, kinachohusika na nia ya mtu, kinachohusika na utashi wa mtu. Maamuzi yote ya kuamua baya ama jema yako ndani ya nafsi ya mwanadamu. Aje kanisani, asije kanisani, iko ndani ya nafsi ya mwanadamu. Atende baya ama zuri, iko ndani ya nafsi ya mwanadamu. Apende ama achukie, iko ndani ya nafsi ya mwanadamu. Kwa hiyo unapoanza kuona hivi vitengo vitatu, lazima uvitofautishe kwamba shida hapa haiko rohoni, hapa shida iko kwenye nafsi. Shida hapa sio kwenye nafsi wala sio kwenye roho, shida hapa iko kwenye mwili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu ni roho mwenye nafsi iliyo hai, anakaa katika mwili, na ndio maana Daudi anasema, ee nafsi yangu umhimidi Bwana. Ni Daudi huyo ndiye anasema, ee nafsi yangu umhimidi Bwana. Sasa Daudi ni yupi? Daudi si nafsi, Daudi si mwili, Daudi ni roho. Anasema usikumbuke fadhili zake, eneo la kumbukumbu liko hapa. Kwa hiyo roho ya Daudi inazungumza na nafsi kwamba nafsi tulia, muhimidi Bwana, nafsi tulia, mngoje Bwana, maana ndio inapiga kelele, inapiga kelele hii. Hii ndio inawafanyaga watu wapoteze hali ya uongozi wa Roho Mtakatifu na Mungu, kwa sababu hawajajua kubana hapa na hawajui kuna vifungo vikipigwa hapa, kuna maeneo hawezi vuka. Kwa hiyo wewe si nafsi, wewe si roho, wewe si mwili, wewe ni nafsi, wewe ni roho, wewe ni roho, wewe ni roho. Mwanadamu ni roho mwenye nafsi iliyo hai anayeishi katika mwili. Inaweka makusudi kabisa ili ujue utendaji wa hivi vieneo vitatu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa ni rahisi sana kuelezea miili yetu kwa sababu ni sehemu yetu Inaonekana inawasiliana na ulimwengu wa kimwili, lakini tunapokuja kwenye ulimwengu tunazungumzia habari za ishu ya roho. Nimegundua hata wanathiolojia wale waliosoma Biblia kuna namna, maana nimewasikiliza wengine, kuna namna wanapigwa chenga, kuna namna wanapigwa chenga kwenye hili eneo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanathiolojia wengi wanaamini nafsi na roho ni kitu kimoja. Wengi waliosoma chuo cha Biblia wanaamini nafsi na roho. Mwili hauna shida, mwili hauna shida, lakini wanaamini nafsi na roho ni kitu hichi kimoja. Biblia ikizungumzia nafsi inazungumzia roho, ikizungumzia roho inazungumzia nafsi. Wengi wanaamini kitu cha namna hiyo. Nimeingia, nimesikiliza wengine mafundisho yao, lakini nikwambie kabisa, hivi ni vitu viwili tofauti. Roho na nafsi ni tofauti. Haya, unaweza ukasema Madaraka unazungumza hiyo, unasemaje? Twende pamoja tu, twende pamoja. Kibiblia, Biblia iko very clear. Mungu anamuumba mwanadamu, anasema Mungu akamuumba mtu kwa sura na mfano wake. Alafu unaona tena Mungu akitengeneza udongo. Alafu unaona tena Mungu akipulizia ule udongo ikawa nafsi iliyo hai. Ni maeneo haya matatu. Anasema Mungu akafanya mtu kwa sura na mfano wake. Sura na mfano wa Mungu ni roho. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaumba roho pale. Alafu baada ya kuumba roho akaumba mwili kwanza. Alianza mwili kabla hajachukua ile udongo na kulipulizia pumzi iliyo hai. Mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Bado ni utatu wa mwanadamu uko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kikoro nimesemaje? Sasa kama alianza na roho, alafu akaiumba ile roho, alafu akaja akatengeneza udongo, alafu akachukua ule udongo akapulizia nafsi iliyo hai. Unaona, ya kwanza ilianza uumbaji wa roho, sura na mfano wa Mungu, alafu ya pili akatengeneza udongo, hatua ya tatu anapulizia pumzi, mwanadamu akawa nafsi iliyo hai. Kwa hiyo unaona, inaanza roho, inakuja mwili, alafu inakuja nafsi. Na unaona pia Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 23 anasema, na Mungu wa amani awatakase kabisa nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Unaona inajirudia pale pale tatu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo roho si nafsi, wala nafsi si roho. Okay, hiyo nimesema mfano wa kwanza na nimesema habari za uumbaji. Lakini twende kwenye Waebrania 4:12. Waebrania 4:12. Waebrania 4 mstari wa 12. Waebrania 4 mstari wa 12. Tunapata picha pale moja tena inasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, na ni jepesi kuyatambua mawazo ya Mungu. Angalia, ni neno linaweza ikagawanya roho na nafsi, ni vitu viwili tofauti. Tuko sawa? Tuko sawa? Nakufundisha elimu ya kiroho. Neno la Mungu pekee linaweza kugawanyisha nafsi na roho. Kwa hiyo siku zote kugawa maana yake ni kutenganisha. Kwa nini anagawa? Ni maana yake anatenganisha. Kwa nini anatenganisha? Kwa sababu ni tofauti. Nimesemaje John? Na nafsi ingekuwa na moja, ingekuwa moja, kusingekuwa na sababu ya kuvigawanisha. Kama ingekuwa ni kitu kimoja, kuna sababu gani Semaje John? Unaweza ukachukua tu vyote tu kikawaida. Watu wanaendeleza sana roho, lakini nafsi wameiacha mbali. Hawawi makini hapa kabisa. Na ndio maana unakuta maisha yao kwanza huwa hayako jinsi wanavyoomba. Maisha yao sana yako jinsi palivyo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusema mtumishi ni mfano gani mwingine? Okay, ni tuzungumzie mfano wa mtu aliyeokoka. Sawa sawa. Si mwanadamu ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Tuzingatie sasa kile kitabu cha Wakorintho wa pili 5:7. Tanielewa tu. Korinto wa pili 5:7 inasema, Wakorintho wa pili 5 mtu 17, sio 5:7, 5:17. Inasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wengi wanajifichiaga hapa. Ni mstari ambao unajifichia sana wengi wapendwa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake na Mwokozi wa maisha yangu, nimekukimbilia wewe, unitakase kabisa, unisafishe kabisa, unioshe kabisa, niwe safi, dhambi zinishinde, mapepo yasinishinde. Baba, ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andike jina langu kwenye kitabu cha uzima. On the spot, anavyosema vile, pale pale ndani yake kunaingia asili mpya. Tuko sawa? Tuko sawa? Haleluya, haleluya, haleluya. Anamaanisha nini anaposema maisha mapya? Tumepata maisha mapya. Anazungumzia hali ya roho. Anazungumzia hali ya roho ya hali roho zetu, kwamba tayari zimebadilishwa, tayari zimeokolewa, zimetoka kwenye falme za giza, zimeingia katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Kwa hiyo anazungumzia hali ya ndani. Lazima ujue kilichobadilika katika ulimwengu wa roho ni kipi, maisha gani yameachiliwa mapya ndani ya mtu. Unaona ndani yake kuna asili mpya, ndani ya roho yake ndipo kuna upya. Upya upo na upya ameupata kwenye kipindi amekiri, kwenye kipindi amempokea Yesu, kwenye kipindi amemkubali, amemkiri kwa kinywa, ameamini kwa moyo, ndani yake pale pale amepokea asili mpya, amepokea maisha mapya ndani ya Kristo. Kwa hiyo unakuta ni kitendo kilichofanyika pale, lakini sema ehe, mawazo yetu na hisia zetu haziwezi kubadilika kwa usiku huu mmoja. Roho zetu zimebadilika kwa usiku mmoja tulipokiri, lakini mawazo yetu na hisia zetu na nia zetu hazibadiliki kwa usiku huu mmoja. Nasemaje Juma? Sasa watu wengi wakishaokoka, kwa nini huoni mabadiliko? Huoni mabadiliko kwa sababu wanajua walipokiri, walipokuja kwa Mwokozi na toba, roho zao zimebadilika, basi ikaisha. Kwa hiyo hawashughuliki na eneo la nafsi zao, ndio maana hauoni mabadiliko yoyote, kwa sababu nafsi inahitaji mchakato wa mabadiliko hatua kwa hatua, ili ipate kuendana na kasi ya roho na kasi ya roho katika maisha ya yule mtu. Kwa hiyo utamwona katika roho amebadilika, lakini katika nafsi yake bado ana vitu vigumu sana. Anaishi kama mpagani, anatembea kama mpagani, anafanya kama mpagani. Huyu mtu ni kweli ameokoka, roho yake imeokoka, lakini nafsi yake haijafanya upya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kama nafsi zingekuwa zinabadilishwa kwa usiku mmoja, kama kweli nafsi zingekuwa zinabadilika kwa usiku mmoja, Paulo asingeandika Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanya upya nia zenu. Angalia, ni kanisa linapewa ujumbe, mgeuze kwa kufanya upya nia zenu, kufikiri kwenu, kuwaza kwenu, kunia kwenu, kukusudia kwenu, badilisheni kufikiri kwenu mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Angalia, ni watu waliokoka, ujumbe umeenda kwenye nafsi zao zibadilishwe, na ujumbe umeenda kwenye miili yao zipate kubadilishwa. Lakini Paulo hajagusa roho zao, yeye amegusa nafsi zao na miili. Kwa hiyo unaona, unaweza ukawa na mtu aliyokoka kabisa, lakini bado mwili unamsumbua. Ameokoka, haina shida, mwili unamsumbua, ameokoka. Mambo anayoyawaza ni mambo ya ajabu ajabu tu ambaye hayako kichwani kwake. Mfumo wake wa kufikiri, mfumo wake wa kuwaza bado ni kama yuko duniani. Huyu mtu usiseme hajaokoka, ameokoka, roho yake imeokoka, haina shida, lakini kuna kitu anatakiwa akifanye kwenye mwili na kuna kitu anatakiwa akifanye kwenye nafsi yake, ili aendane na kasi ya roho na kasi ya nafsi, ili maisha yake apate kuwa katika utukufu. Chapie Bwana Yesu makofi. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa. Kwa hiyo kama nafsi zingekuwa ni kiumbe kipya, maana yake Paulo asingesema kwenye Warumi 12:1 na 2, asingesema. Roho inabakia kuwa roho, nafsi inabakia kuwa nafsi. Yohana anasemaje? Wala msifuatishe namna ya dunia hii, msifuatishe dunia hii inavyofanya kazi, msifuatishe namna hii dunia inavyooperate, msifuatishe namna ambavyo dunia hii inavyofanya mambo yake. Wala usifuatishe. Anasema bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu. Unaona, inataka mabadiliko ya kufikiri, inataka mabadiliko ya kuwaza, inataka mabadiliko ya kunia, inataka mabadiliko ya kuamua, inataka mabadiliko ya kuona. Na wapendwa wengi ambao hawako makini kwenye eneo la nafsi hii, utawaona tu, utaona maisha yao kabla kama vile hawajaokoka. Kwa nini? Hawajafanywa hapa vizuri. Hapa hii panabadilishwa na neno la Mungu. Mtu anapopokea neno la Mungu kwenye roho yake, akazidi kupokea neno la Mungu kwenye nafsi yake, anazidi kuleta mabadiliko kwenye maisha yake. Lakini ukikuta ndani ya nafsi yake hakuna neno, Biblia inasema walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha waende kwenye njia zao. Kuna kukaa na neno la Mungu ndani ya nafsi yako, ikiingia ndani ya roho yako, ni rahisi kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Sasa adui anajua roho yako imeokoka, nafsi ndio hii ina umuhimu, haitakiwi uende na kasi na roho, anabana nafsi. Nazungumza nini? Kadri unavyopokea neno la Mungu katika moyo wako na katika nafsi yako, ndiyo nafsi inazidi kufanya upya. Ni kitendo endelevu, sio kitendo cha mara moja, sio mabadiliko ya mara moja, ni neno. Kadri unavyozidi kulisikia neno, unazidi kulifikiri, unazidi kuliwaza, unaweka neno kwenye moyo, unaweka hapa, ndipo tutaanza kuona changes za huyu mtu. La sivyo, ikikosekana hiyo, utaona huyu mtu kama hajaokoka. Ataishi kama dunia inavyoishi, atatenda mambo kama dunia inavyotenda mambo, atafanya vitu kama dunia inavyofanya vitu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini hauoni mabadiliko ya watu na wanasema wameokoka? Ni kwa sababu hawajajua wanatakiwa wajaze neno ndani ya moyo na wajaze neno hapa, ili kuwe na chaneli inayokwenda pamoja katika roho. Simple like that. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kadri unavyosikia neno, unavyozidi kusikia neno, ukaliweka ndani ya nafsi, nafsi inafanywa upya kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linabadilisha kufikiri kwako, inabadilisha mfumo wa kuona kwako, mfumo wa kuwaza kwako, mfumo wa kuenenda kwako. Sasa roho yako inawezekana imeokoka, lakini kama hujajifunza kusikiliza neno na kuendelea katika neno, hatutaona mabadiliko kabisa kwenye maisha yako. Utabakia kusema ya kale yamepita, yamekuwa mapya, lakini tukiangalia tunaona ni yale yale, no changes. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nafsi inabadilishwa na kuanza kufikiri na kutenda njia ya neno. Unapozidi kupokea neno kwenye roho yako na kwenye nafsi yako, nafsi inaanza kubadilishwa, namna unavyoona, namna unavyofikiri, namna unavyoreact, namna unavyoamini inaanza kubadilika. Kwa hiyo utaanza kuona unatembea sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nafsi itakuwa inapokea neno, inaendelea kulitafakari na kulisikia neno la Mungu mara kwa mara, huwe na uhakika hiyo nafsi inabadilishwa. Kufikiri kwako ni vitu vya rohoni sana hivi, inabadilishwa, na hii itasaidia roho yako kuchukua nafasi ya utawala wa mwili, kwa sababu roho anapotaka kutawala mwili anakuta mwili umeungana na nafsi kuwaza mambo ya dunia, kufanya mambo ya dunia, roho inakosa nguvu. Lakini ukipatia nafsi nguvu kwa kile kilicho ndani ya roho ndicho kilicho ndani ya nafsi, mwili utake usitake utakwenda kwenye njia ya roho. Hii inatoa nafasi kwa roho kutawala mwili, kuchukua nafasi kwenye mwili. La sivyo ni ngumu sana kwa mwili kuchukua nafasi, kwa roho kuchukua nafasi, kwa sababu roho iko peke yake, nafsi na mwili vimeungana, roho inakosa nguvu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na hii itakufanya kama unataka kubadilisha, nimezungumza nafsi kwamba lazima ilishwe neno, lazima ipokee neno, lazima ikubaliane na neno, iwaze sawasawa na neno, ione sawasawa na neno, si rohoni hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo hii nafsi ikilishwa neno ndio inabadilisha kufikiri kwa mtu. Ataona nimefanyiwa hivi, lakini neno linasemaje? Ametendewa hivi, lakini neno linasemaje? Kile cha Mungu ndani ya mawazo yake kinakuwa ni kikubwa zaidi ya mazingira aliyonayo. Huyu mtu ni rahisi kuenenda katika roho, huyu ni rahisi kuongozwa na roho. Kwa nini? Nafsi na roho vinapiga timu upande mmoja, mwili unakuwa hauna namna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wengi hawaoni mabadiliko? Ni kwa sababu kila wakati kama hawajabadilishwa hapa, watakuwa wanaona mazingira kama wanadamu wengine wanavyoona mazingira, watakuwa wanaona mazingira kama binadamu, watakuwa wanatafasiri mambo kama binadamu wengine, watakuwa bado wanavutwa na kutiishwa na mazingira. Lakini mtu ambaye amezoezwa kuwaza sawasawa na Mungu, anakuwa na macho ya Mungu ya kuona, atatafasiri mazingira katika namna ya ajabu, na pia atakuwa na utulivu mkubwa ndani ya roho yake na maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake roho na nafsi viko kitu hichi kimoja. Hababaishwi na mazingira, havutwi na mazingira, atiishwi na mazingira. Alafu ni watu walio na utulivu sana, hababaishwi na chochote, hata mazingira yakiwaje, yakiinukaje, nafsi yake imekaa sawa, roho yake imekaa sawa, mwili namna ya kufanya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Sikiliza wapendwa, kama mtu hajabadilishwa kufikiri kwake kabisa, hawezi kutembea kwenye mpango na makusudi ya Mungu kabisa.
Hawezi. Hawezi. Hata kama amesema ameokoka, hawezi. Anasema mfanye upya nia zenu mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ukamilifu. Yanamwonyesha namna ya kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Kama mtu hajabadilishwa hapa, si rahisi kuweza kutembea katika mpango na kusudi la Mungu, sio rahisi. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo jitahidi sana kila wakati, train mind yako, train akili yako, train kumbukumbu zako, zilazimishe zikae kwenye laini ya neno. Hata kama mazingira yanaonekana ni ya kukata tamaa, ndani ya akili yako usikubaliane nayo. Ndani ya akili yako jifunze kuona neno. Ndani ya akili yako jifunze kuona neno la Mungu limesemaje. Neno la Mungu ndio mwamuzi wa mwisho kwenye mazingira unayopitia, na si mazingira ambayo unakuta unavutwa na matatizo na akili yako inavutwa kule. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni vigumu sana kwa mtu ambaye asipobadilishwa kufikiri kwake, kuwaza kwake, nafsi isipobadilishwa, si rahisi kutembea katika mapenzi ya Mungu. Lakini pia ni vigumu sana huyu mtu kukabiliana na dhambi. Ni vigumu. Kila akikutana na dhambi anakwenda. Akikutana na dhambi lazima imlambe. Wazinzi wa mayo watamkuta hapo, atapita nao tu. Hajabadilishwa wapi? Rohoni kazaliwa mara ya pili, lakini hajaamua kubadilisha hapa. Bado amezaliwa mara ya pili, lakini bado anafuata mfumo wa dunia. Mfanye upya kufikiri kwenu, msiende sasa na dunia inayofanya nini? Inavyoenda. Ikienda hivi, wewe unatakiwa uende hivi. Dunia ikifanya hivi, hayo sio tu kusema umeokoka, ni pia kuendelea kujilisha neno la Mungu ndani ya roho yako na kuamua ndani ya mawazo yako uende sawasawa na neno la Mungu. Mtu ambaye hajilishi neno, haamui kubadilika sawasawa na kufikiri kwa Mungu anavyofikiri, si rahisi kutembea kwenye mpango wa Mungu, lakini pia si rahisi kukabiliana na dhambi, si rahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mtu ambaye hatembei kwenye mabadiliko ya nafsi hawezi kuwa makini kusikiliza. Usikivu wa kimungu sio rahisi, kwa sababu kichwa kinakuwa kama koboko. Kimewaza, akili imeingia hivi, imeenda hivi, hana utulivu, ile peace of mind, utulivu wa nafsi hana. Kila nikija huku ninampitia hili, nikija huku ninampitia hiki. Na siku zote mawazo ndiyo yanaonyesha kitu ni kikubwa zaidi. Ndio maana Mungu anapambana hapa, na ndio maana shetani anataka apambane hapa. Mungu habani tu roho ya mtu, anataka abane pia nafsi ya mtu. Ndio maana utakuta watu wako kanisani lakini bado wazinzi. Utakuta bado wazinzi, wako kanisani bado walevi. Utakuta wako kanisani bado wana tamaa. Hawataki kubadilisha kufikiri kwao. Hawataki. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hawa watu mara nyingi ambao wanaongozwa na mwili ama nafsi zao hazijakaa sawa, mara nyingi ni watu wanaoongozwa na miemko. Miemko. Oh, tayari ameshapanda. Anaongozwa na miemko tu. Sio watu wanaweza kukaa, imetokea shida akakaa akatulia, akakimbia, kwani Biblia inasemaje? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nafsi inavyozidi kubadilishwa. Nimekufundisha, nafundisha nafsi za kwambia juu ya vipimo, vifungo vya nafsi. Ninataka ili ujue
Kama ambavyo kulivyo
ibada ya mtu ni wiki kwa wiki, alafu utegemee mtu abadilike. Huko anasikia vitu vingine tu, hajajitengenezea nidhamu ya kusikiliza cha Mungu. Huwezi kuona mabadiliko kwa huyo mtu. Atasema ya kale yamepita, yamekuwa mapya, lakini tutakuwa tunaona ya kale yale.
Nafsi inavyozidi kubadilishwa kwa neno la Mungu, inakuwa rahisi sana kuongozwa na Roho wa Mungu. Ni rahisi sana kuongozwa na Roho wa Mungu. Nafsi inavyozidi kubadilishwa kwa neno la Mungu, inakuwa rahisi sana kuongozwa na Roho wa Mungu. Ni rahisi sana. Unaweza ukasema unaipata wapi? Zaburi 23 mstari wa kwanza. Zaburi 23. Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Lakini tasoma huu mstari wa tatu. Zaburi 23. Taanza wa kwanza, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu niongoza. Angalia tatu, anasema uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Uniuisha, ufanya upya, utia nguvu nafsi yangu, alafu ndipo anafanya nini? Anakuongoza. Anakuongoza wapi? Katika chemchemi ya malisho majani mabichi, anakuongoza. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukuongoza lazima ashughulikie hapa, lazima afanye upya kufikiri kwako, afanye upya kuwaza kwako, kwa sababu uongozi wake unaenda zaidi ya mipaka ya akili za kibinadamu. Kwa hiyo inaenda zaidi ya akili yako, zaidi ya ufahamu wako. Lazima ukubaliane na yeye kwamba Mungu amesema mwakani kuna mvua, anza kutengeneza safina. Ukiangalia dalili hauzioni, ukiangalia watu wanakejeli, lakini wewe unaamini kwa sababu neno la Mungu ni kwa njia ya imani, wala sio kwa kuona. Sasa kama nafsi yako haijabadilishwa, nafsi yako haijageuzwa, sio rahisi kuongozwa na Roho wa Mungu, sio rahisi kabisa. Wanatafuta Bwana niongoze, lakini nafsi zao ziko mbali, akili zao ziko mbali, nia zao ziko mbali, kumbukumbu zao ziko mbali. Wanapaswa kujua ya kwamba si rahisi kutembea kwenye mapenzi ya Mungu na kutembea kwenye makusudi yake wakati nafsi haijabadilishwa, na kwamba si rahisi kuweza kukabiliana na mazingira na kuyashinda wakati nafsi imegoma, haijabadilishwa, na si rahisi kukabiliana na dhambi na kushinda bila nafsi kubadilishwa, na si rahisi kuongozwa na Roho wa Bwana kama nafsi ya huyu mtu haijabadilishwa. Atakaa miaka na miaka kanisani, hajui Roho anapoongoza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo roho si nafsi, nafsi inabaki kuwa nafsi. Okay, Biblia inasema nikinena katika roho, roho yangu inaomba, lakini akili zangu hazina matunda. Unaona bado inatofautisha kwamba naanza roho shaitapaya riko masiki ya mayangu, ni roho yangu inaomba kwa msaada wa Roho Mtakatifu, lakini sijui, sielewi, sifahamu, si ndio? Kwa hiyo bado roho na nafsi ni vitu tofauti, usivichanganye.